Kuanzia tarehe 23 mwezi huu wa 4 mpaka tarehe 30 nilipiga ziara kata nzima nikiwa na sekretarieti, lakini nilikuwa na malengo makuu matatu. La kwanza ilikuwa ni kuona uhai wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, wanachama wangu. Lakini ya pili ilikuwa ni kujihakikishia swala zima la utekelezaji wa ilani. La tatu ilikuwa ni kuandaa wana CCM kwa mambo mawili. La kwanza, wajiandikishe katika daftari la kupiga kura ambalo ilianza tarehe 1 mwezi wa 5 mpaka tarehe 7 mwezi wa 5. B yake kuandaa katika swala zima la uchaguzi kupiga kura. Nimebahatika kukutana na wajumbe wote, mabalozi na wajumbe wake wanne, halmashauri kuu za matawi za kata, waheshimiwa diwani, viongozi wote ngazi hizo. Nimezungumza nao. Watu wangu sasa wako tayari kwa ajili ya kupiga kura. Lakini zaidi nimewaomba, kama katiba yetu inavyosema, lengo kubwa katika malengo tulionayo ni kuhakikisha tunashinda chaguzi zote serikali za mitaa na serikali kuu ili tukamate dola. Uchaguzi wa serikali za mitaa tumeishamaliza, tumeshinda kwa kiwango kikubwa. Sasa tunataka uchaguzi tunaoendea mwezi wa 10 tushinde kwa kishindo, tupate kura za kutosha, kura ambazo si za ubabaishaji. Lakini zaidi tunatafuta za chama, lakini tunataka Mama Samia apate kura kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanyia hapa kata. Tunataka watakaogombea ubunge wapate kura za kutosha na madiwani wetu wapate kura za kutosha. Hatukutaka ile ya alimanusura tumshinde, hiyo hapana, tunataka kura zitoshe, na huo ndio ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Tumekagua miradi, miradi ipo, na nimewahoji wananchi, Mama Samia mnamfahamu? Alishafika huko? Akasema ndio. Nani alimuona? Akasema tumemuona kupitia haya anayofanya. Kwa hiyo na sisi na wananchi kule wanamfahamu Mama Samia. Nikawauliza, nikileta wagombea wangu nitakapofika mbele yenu mnasema? Wakasema kwa utaratibu huu wewe njoo haraka tukupe kazi. Kwa hiyo mimi watu wangu tayari tumeshakubaliana. Lakini zaidi chama chetu cha Mapinduzi, wanachama wetu sasa hivi wote walio ambao ni wanachama wote wamejiandikisha, wana kadi ya kupiga kura. Ina maana kwa hiyo inatuonyesha kwamba kwa sababu mwenye kadi ya CCM ana kadi ya kupiga kura, ina maana tuna kura ya kutosha. Lakini pia sisi tunasema mwana CCM ambaye hana kadi ya kupiga kura hatufai kuwa mwana CCM, atatusaidia nini katika kipindi tunachokiendea? Kwa hiyo tumehamasisha wana CCM wote watapiga kura, wana CCM wote wana kadi za CCM na kadi za mpiga kura. Tumeulizwa mambo machache machache huko ambayo ni yanajibika. Wanatuuliza kwamba wakati wa uchaguzi mbona tunataka kutanguliza kuchuja wagombea kabla ya kuleta ya kupiga kura ya maoni. Tueleza vizuri wakaelewa, nao wakashukuru kwamba kura kuleta watu wengi wapigiwe kura, zile kura zinawagawa. Lakini ukiwaleta wachache umeshawachuja, zile kura haziwagawi. Na tukaonyesha kwamba tukisha nao wakishapiga kura ya maoni, yule atakayetokezea watoe wampe kura, watoe kura kwa chama, sio mtu, wanatoa kura kwa Chama cha Mapinduzi. Hayo tumeelewana, tuko vizuri sana. Miradi yetu ni mzuri sana. Mama ametoa fedha nyingi, miradi ni mizuri. Kata moja kwa mfano, kata hii ya Kayanga, kwa kipindi cha Mama Samia imepokea bilioni 24. Nimeenda kata ya Bugene ina bilioni 6. Kwa hiyo miradi ni mikubwa na imetengenezwa kwa ubora mzuri sana. Ushirikishwaji unatosha. Ile miradi ina kamati za wananchi. Kule kwenye miradi kuna kamati za wananchi, kwa hiyo wanasimamia wao katika usimamizi wao Na watu wanajua kwamba hii miradi sio miradi ya Mama Samia, ni miradi yao, iko kwa ajili yao. Wametambua faida za kwamba imekwenda wasaidia wao. Katika ziara zangu hizo nilizowaambia, hii ya siku 7 hiyo ya tarehe 23 mpaka 30, wenye viti wa vitongoji nimekutana nao katika mikutano hii. Nimewaeleza kazi zao. Kazi zao sio kuweka sahihi kwenye mashamba tu. Kazi zao ni kuhudumia wananchi. Kwa hiyo sasa nadhani mtaona mabadiliko makubwa kutokana na ziara yangu hii. Sasa hivi sifa za kiongozi zipo, zimetajwa kwenye katiba yetu. Lakini mimi niwaambia katika sifa ni nyingi, lakini sifa mojawapo za juu zaidi, tutake kiongozi ambaye hatiliwi shaka, kiongozi mwaminifu, lakini kiongozi anayeweza kushauriwa naye akashauri. Tunamhitaji sana. Kiongozi ambaye hawezi kushauriwa kwa leo hatufai. Anaweza kufanya ndivyo sivyo akidhani amefanya vizuri, lakini sifa za ziada, sisi tunahitaji kiongozi ambaye yuko tayari kutumikia wananchi. Na leo tulivyo kwa sasa hivi, hatuisemi sana, lakini lazima iwepo. Katika vitabu vile vya Mwalimu Nyerere anasema kiongozi au ametosheka. Hilo jambo lazima lijirudie, kwamba wewe unataka kuwa mwenyekiti wa wilaya, ndio unaweza ukalisha watu watatu angalau kwa siku moja. Kama huwezi, hustahili kuwa kiongozi wa leo. Na kutosheka sio kutosheka kwa sababu ya fedha, tosheka kwa nafsi, kwa ajili ya kuhudumia watu ambao wamekuchagua. Katika mikutano ile la kwanza, ili licha ya maneno yangu kwanza, mheshimiwa mbunge alikuwa na mwakilishi wake, alikuwa anaanza kutoa taarifa ya kazi alizozifanya. Lakini la pili, mbunge yuko ngazi ya wilaya. Sasa kule chini kuna mbunge mwakilishi wa wananchi ambaye ni diwani, alikuwa anatoa full utekelezaji wa ilani katika kata ile. Lakini anatoa taarifa yake ile, sisi haturidhiki na taarifa tu, tunachukua angalau kamradi kamoja, tunacheki kuona alichokisema kama ushahidi. Lakini miradi ni mizuri, imetekelezwa vizuri kwa kiwango cha asilimia zaidi ya 100 kama tunavyofikiri.